Kufika mbele ya Seneti saa za asubuhi. Sasa ni vita vya panzi na kunguru kubaini ikiwa Sonko ataepuka mjeledi wa maseneta. Wakati huo huo, kesi dhidi ya aliyekuwa mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji na washukiwa wengine sita ilianza leo alasiri mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuzua vurugu, kudhulumu na kuharibu mali katika mtaa wa makazi wa Waridi Garden, eneo la Kihingo, mtaa wa Kitisuru jijini Nairobi. Mlalamishi kwenye kesi hiyo, Kisor Kumar Dhanji Varsani, alikuwa kizimbani hivi leo. Na mahakama imeagiza baraza la magavana na waziri wa afya kuwasilisha tetesi zao kwa chama cha madaktari kufikia Ijumaa wiki hii kwenye kesi ambapo chama cha madaktari kinashinikiza kutekelezwa kwa mkataba wa maelewano. Jaji Monica Mbaru aliagiza kesi hiyo isikilizwe tena tarehe 22 mwezi huu. Hatimaye mwanamke wa umri wa miaka 24 kutoka Nyahururu, Priscilla Mumbi Mbogo, ameapa kuelekea mahakamani kudai urithi kwa ajili ya malezi ya pacha wake ambao baba yao ni marehemu Dr. Reverend Fred Kameru Kariuki wa Dayosisi ya Nyahururu ya kanisa la Presbyterian la Afrika Mashariki. Hii ni baada ya hakimu mkuu James Wanyanga kuondoa agizo lililozuia kuzikwa kwa marehemu na kuruhusu familia hiyo kuendelea na maziko, lakini akaagiza Mbogo na wanawe waruhusiwe kwenye maziko hayo. Mahakama pia iliagiza familia ya marehemu Kariuki kuendelea kugharamia malezi ya pacha hao jinsi alivyokuwa akifanya Reverend Kariuki. Suala hilo linatarajiwa kuangaziwa tena mahakamani tarehe 22 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.